Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, nikueleze vile mambo yalivyo. Habari mbaya imeweza kutanda katika kijiji cha Wamunyoro anakotoka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, habari ambayo imeweza kuwaacha viongozi wa mrengo upinzani vinywa wazi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Rigathi Gachagua amesalitiwa kisiasa tena. Kuna mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge wakilishi la Magarini anaitwa Furaha Ngumbao amejiondoa katika chama chake cha DCP. Rigathi Gachagua ameondoka ghafla kabla ya uchaguzi kuandaliwa Novemba tarehe 27 mwaka huu. Vile tunajua, tume ya IEBC na mipaka humu nchini inaendelea kuweka mipangilio na mikakati tosha ya kuhakikisha ya kwamba uchaguzi mdogo utaandaliwa katika maeneo mbalimbali humu nchini tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu. Lakini kile ambacho Rigathi Gachagua anaendelea kushuhudia kilio hapa na pale, jambo ambalo limeweza kuleta shida katika chama cha DCP. Kulingana na yale ambayo tumepokezwa katika vyombo vya habari, ndio naenda kuchanganua sasa hivi. Lakini kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kipo pale chini kimeandikwa subscribe. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze hiyo, inamaanisha wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka mpya katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na gazeti la kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Magarini aspirant Furaha Ngumbao quits Rigathi Gachagua's DCP over frustrations. Gazeti hili likaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba The Democracy for Citizens Party DCP, led by former Deputy President Rigathi Gachagua, has been dealt a blow after Magarini parliamentary aspirant Furaha Chengo Ngumbao quit the party, citing frustrations and systemic inefficiencies. Yaani kile ambacho gazeti hili limeweza kuchapisha, mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge lile la Magarini, Furaha Ngumbao, ameweza kujiondoa rasmi. Na kulingana na gazeti hili, kwa nini anajiondoa? Number one, kulingana na Furaha, mwaniaji huyu anasema ya kwamba ni frustrations katika chama cha DCP. Number two, lack of support, ama kutokuwa na uungwaji mkono kupitia chama cha DCP. Namba 3 anasema ya kwamba ni kutojali wawaniaji wa chama hicho cha Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza Rigathi Gachagua kushuhudia haya. Katika eneo bunge wakilishi la Mbeere North Kaskazini, kulikuwa na mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge lile anaitwa Duncan Mbui wa chama cha DCP, na uchaguzi utafanyika Novemba mwaka huu. Aliweza kujiondoa katika chama hicho cha Rigathi Gachagua. Hivi majuzi, last week, katika eneo bunge wakilishi la Banisa, na hapo kuna uchaguzi mdogo, Adan Mohamed wa chama cha DCP naye alisemekana kwenda ikulu ya Rais William Ruto, baadaye tukamuona akijiondoa kutoka DCP na kinyang'anyiro cha kutafuta kiti hicho. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ameshuhudia jambo ambalo ni la kuleta aibu katika chama cha DCP kwa sababu kwa uchaguzi wa mwaka huu amepoteza watatu ambao wamejiondoa katika chama cha DCP. I want to put this into perspective so that we can understand what is happening really in DCP political party that is headed by Rigathi Gachagua. Kujiondoa kwa wawaniaji kutoka chama cha DCP.
Inamaanisha nini? Point number 1, political betrayal, yaani usaliti wa kisiasa. Tumeshuhudia watu wakisema sisi tutawania kiti kupitia chama cha Rigathi Gachagua DCP, baadaye wanajiondoa. Na kujiondoa kwao, this is going to make DCP continue losing its political base. Chama cha DCP, usaliti huu unaweza kuchangia chama hiki cha Rigathi Gachagua kuendelea kupoteza umaarufu hata kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye ako na nguvu za kisiasa haswa katika mrengo wa upinzani. Yeye akinguruma, Kenya inatetemeka. Lakini kile ambacho anaendelea kushuhudia nyumbani mwake kule kwa bedroom penye siasa ziko ni jambo ambalo sio la kufurahia, kwa sababu tumeshuhudia viongozi wakijiondoa katika chama chake cha DCP, lakini akikuja kwa mrengo wa upinzani wakiwa na Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, hapa ananguruma na anaheshimika na hao wote wanamheshimu. Lakini kwa chama chake cha DCP anaendelea kusalitiwa kisiasa, huku wawaniaji wakiendelea kujiondoa, kumaanisha wanataka kuhakikisha kwamba wameleta aibu katika chama cha DCP. Hii inamaanisha hawamwamini Rigathi Gachagua, inamaanisha Gachagua haaminiki kisiasa. Mbona wanajiondoa? Na kwa kusema ukweli, Rigathi Gachagua anastahili kuwa makini, should be careful who to award his party ticket, kwa sababu imeonekana wale ambao wanakabidhiwa tikiti ya kuwania kupitia DCP sio wale ambao wako strong kisiasa, ni wale ambao wako na damu ya usaliti katika sekta ya siasa. Number 2, kujiondoa kwa wawaniaji kutoka DCP, chama cha Rigathi Gachagua, namaanisha nini? Number 2, political sabotage. Mimi kulingana na mimi vile ninaona, kuna mtu mahali fulani and is using all means to kill Rigathi Gachagua's political party DCP. Na hii ikiendelea hivi, tukifika katika uchaguzi ujao mwaka 2027, ikiwa haya yote yataendelea kufaulishwa, DCP hakitakuwa na nguvu za kisiasa, DCP itakuwa imezama kisiasa. Kwa hivyo Rigathi Gachagua should tread carefully to know what is going on. What do you think? Wale ambao wanajiondoa katika chama cha Rigathi Gachagua ni kumaliza Rigathi Gachagua kisiasa na watafaulu? Watafaulu? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue our building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.